Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na semina nzuri mno ambayo Mungu ameendelea kutufundisha katika madhabahu hii, na tumeendelea kuuona mkono wa Bwana. Na Mungu ametupa bonus ya siku 2 mbele. Tungemaliza semina leo, lakini ametuongezea siku 2 mbele. Kichwa kilichokuwa kinatuongoza katika semina hii kinasema vita ya uchumi katika ulimwengu wa roho. Vita ya uchumi katika ulimwengu wa roho. Na tuliona vita hii ya uchumi ni kati ya wana wa nuru na wana wa giza. Na tukaona jinsi ambavyo kwa namna tofauti tofauti watu tunakutana na vita ya kiuchumi katika maisha yetu. Na tukaona watu wengi tunapambana hii vita ya kiuchumi kwa jinsi ya mwili badala ya kupambana kwa jinsi ya rohoni. Lakini tukazungumza pia tukasema katika ulimwengu wa roho, kwa sababu hii vita ni ya jinsi ya rohoni, na mtu ili kushinda hiyo vita katika jinsi ya mwilini na rohoni ni lazima uzijue kanuni za msingi za kuweza kutembea katika uchumi. Unaweza ukaombea afya yako ukapona. Unaweza ukaombea vitu mbalimbali vya maisha yako ukavuka. Lakini kwenye swala la uchumi, maombi peke yake hayatakutosha. Kuna jambo la ziada ambalo lazima ulifanye ili uweze kuvuka katika eneo la kiuchumi. Tukumbuke ya kwamba katika semina hii tumeiona vita hii ilivyo kubwa na haya mapambano yalivyo makubwa kati ya watu na watu. Lakini pia haya mapambano yamekuwa makubwa kiasi ambacho kuna wakati mwingine unaweza ukafikiri labda kuna mahali ambapo hauendi kitaalam katika uchumi wako, lakini unaweza ukaenda kitaalam na bado usitoke sawa sawa. Unaweza ukafanya yote kwa mfumo mzuri, lakini kwa sababu ya vita iliyoko katika ulimwengu wa roho unaweza usifike pale ambapo Mungu amepakusudia. Tuliweza kuangalia hapa baadhi ya mambo yanayoweza kuharibu uchumi wako. Jambo la kwanza tukasema dhambi inaweza ikaharibu uchumi wako. Na tumezungumza juu ya dhambi kwa siku 3, na tumekuwa na toba ya siku 3 hapa, na tunaamini kuna wengine bado wanaendelea kuomba. Lakini pia tumezungumza juu ya maroho ya magonjwa, tumezungumza juu ya maroho ya madeni, lakini tumezungumza pia juu ya maroho ya kudhulumiwa na kutapeliwa, tumezungumza juu ya maroho ya kutapanya mali, na tumeweza kupata muda wa kuomba kwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuanzia leo katika ibada hii mpaka Jumanne tutajifunza jambo lifuatalo. Andika kama unaandika. Namna ya kuishinda vita ya kiuchumi katika ulimwengu wa roho. Namna ya kuishinda vita ya kiuchumi katika ulimwengu wa roho. Namna ya kuishinda vita ya kiuchumi katika ulimwengu wa roho. Kumbuka wazo tulilonalo katika semina hii linasema mimi ni mbarikiwa. Turudie wote pamoja, mimi ni mbarikiwa. Na hapa tunazungumza juu ya namna ya kuishinda vita ya kiuchumi katika ulimwengu wa roho. Ni kweli kuna vita, lakini kama mwana wa Mungu unashindaje? Kama mwana wa Mungu unatokaje katikati ya hiyo vita tunayokutana nayo? Jambo la kwanza, tumia damu ya Yesu katika uchumi wako. Tumia damu ya Yesu katika uchumi wako. Jambo la kwanza kabisa, unapotaka kuishinda vita ya kiuchumi katika ulimwengu wa roho, tumia damu ya Yesu katika uchumi wako. Na kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 ule mstari wa 11, Biblia inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao mpaka kufa. Katika kitu ambacho kama mwana wa Mungu Unapaswa kukielewa ni matumizi ya damu ya Yesu katika uchumi. Biblia inazungumza juu ya damu ya Yesu na jinsi ambavyo damu ya Yesu ni ya thamani katika maisha yetu. Na hata sisi tuliokaa hapa na hata sisi tulioko madhabahuni tunaomtumikia Mungu, haimaanishi tumesimama hapa kwa sababu tuna haki, ila ni kwa sababu kuna damu ya Yesu inayotunenea mema. Tusingekuwa na ujasiri wa kusimama hapa na kumtumikia Mungu. Mungu angeweza kuleta malaika walio watakatifu kuliko sisi, lakini ni kwa sababu tu ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilitufanyia agano jipya. Waebrania mlango wa 12 mstari wa 24 anasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya kwa damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Abeli. Maana yake kupitia damu ya Yesu lilifanyika agano jipya. Damu ya Yesu inatakasa. Damu ya Yesu inaondoa uhalali wa mashambulizi katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu inatufungulia patakatifu, inatufungulia ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu ni sadaka iliyo bora kuliko sadaka zote katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu ni sadaka iliyo bora kuliko sadaka zote katika ulimwengu wa roho. Wanaweza wakatoa sadaka kwenye miungu yao, wanaweza wakatoa sadaka kuzimu, wanaweza wakatoa sadaka kwenye madhabahu zao za mpinga Kristo, lakini hakuna sadaka zaidi ya sadaka ya damu ya Yesu. Kanisa, haleluya! Na unapoiachilia damu ya Yesu katika uchumi wako, tunazungumza juu ya kuiachilia damu ya Yesu katika vyanzo vyako vya kiuchumi. Tunazungumza juu ya kuachilia damu ya Yesu kwenye kila fedha inayopita mkononi mwako. Tunazungumza juu ya kuachilia damu ya Yesu itakayokupigania sokoni kinyume cha maroho ya kimiungu yanayopambana na maisha yako. Kumbuka tulikotoka. Vita ya kiuchumi katika ulimwengu wa roho ni kati ya wana wa nuru na wana wa giza. Wapo waliomsujudia shetani akawapa, alafu tupo ambao tunamsujudia Mungu aliye hai, ametupa na anaendelea kutupa. Washindi mngesema amen hapo. Mwambie jirani yako, na anaendelea kukupa. Lakini wote tunakutana sokoni. Anayetumia nguvu za giza, anayesimama na damu ya Yesu, tunakutana wote sokoni. Nani atakayefanikiwa? Ni anayezijua kanuni. Mwambie jirani yako, anayezijua kanuni ndiye atakayetoka. Wapendwa, Bwana asifiwe. Yeye amekuja, ana irizi lake, ana biashara yake. Yeye amekuja, ana irizi lake chini ya kiti cha ofisi yake. Wewe umekuja na Biblia yako, umeiweka hapo juu ya meza ya ofisini kwako, kama vile ndio inapokea watu. Lakini wote tunakutana wapi? Mwambie jirani yako, sokoni. Sasa hapo sokoni, atakayeuza apate, anayejua kanuni. Sio anayesema unajua mimi ninampenda Yesu, katika jina Yesu mimi ni mwana wa Mungu. Sawa, unajua kanuni. Lakini unajua mimi nampenda Yesu, nimeokoka mwaka 90. Muulize jirani yako, unajua kanuni? Lakini wapendwa, Bwana asifiwe. Washindi, haleluya. Kitu gani nataka nikuambie? Unaweza ukaanza biashara, unaweza ukawa na vitu vya uchumi, ukakutana na watu wenye miungu yao na ukashindwa kupambana nao. Sio kwa sababu ufanyi sawasawa, sio kwa sababu biashara umeianza vibaya, lakini unazijua kanuni katika ulimwengu wa roho. Kanuni ya kwanza, tumia damu ya Yesu. Mwambie jirani yako, hiyo ni kanuni ya kwanza.
Tutajifunza kanuni kama 7 hivi. Kwa hiyo usiache kabisa katika semina hii siku zilizobaki. Kanuni ya pili andika, ambayo nitakaa kwa muda mrefu. Kanuni ya pili, usizuilie sadaka katika maisha yako. Usizuilie sadaka katika maisha yako. Kama unataka kushinda vita ya kiuchumi katika ulimwengu wa roho, usizuilie sadaka katika maisha yako. Na nataka tujifunze mambo kadhaa kwa habari ya sadaka. Ili sadaka iitwe sadaka, ni lazima uitoe kwa Mungu. Hata kama kwa jinsi ya mwili anayepokea ni mwanadamu. Kwa sababu hakuna siku tumewahi kutoa sadaka hapa alafu malaika akashuka akazibeba. Wazee wanazichukua wanaenda kuhesabu, zinarudishwa kwenye mahesabu na Jumapili tunasomewa. Maanake zinarudi kwa kazi yake humu humu ndani. Nachotaka tuelewe, unapotoa sadaka usimtazame mtu, peleka kwa Mungu. Sadaka haitolewagi kwa mtu, sadaka inatolewaga kwa Mungu. Kwa hiyo jicho lako na imani yako isiwe kwa mtu, iwe kwa Mungu. Lakini kilicho cha thamani kwako, baadaye tutazungumza juu ya thamani, na unatoa kwa moyo wa kupenda kutoa. Sadaka si ajenda ya mwanadamu na si ajenda ya kibinadamu, ni ajenda aliyoianzisha Mungu mwenyewe. Ni ajenda ambayo aliianzisha Mungu mwenyewe. Na wakati anaanza hiyo ajenda ya kutoa sadaka, wakati Mungu anaanza hiyo ajenda ya utoaji, hakuwa akilenga sadaka kwanza, bali alikuwa anamlenga mtoa sadaka kwanza. Ajenda ya Mungu ya kutoa, ya kumtolea sadaka, lengo lake la kwanza halikuwa sadaka. Lengo la kwanza lilikuwa ni kumpata mtoa sadaka. Tunaenda pamoja kanisa? Kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 4, ukienda kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 4, kitabu cha Mwanzo mlango wa 4, ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 4 na wa 5, utaona utoaji kati ya Habili na Kaini. Na tunaona jinsi ambavyo Habili alitoa sadaka iliyo bora kuliko Kaini. Sasa ukisoma ule mstari wa 4, Biblia inasema hivi: Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kitu gani nataka uone? Neno kutakabali maana yake Bwana akampokea Habili, akamkubali Habili na sadaka yake. Nachotaka tuone hapa, washarika wa Lemara, ni kwamba kilichoanza kukubalika mbele za Mungu sio sadaka. Kilichoanza kukubalika mbele za Mungu ni Habili kwanza, ndipo ikakubalika sadaka yake. Alianza kukataliwa sio sadaka ya Kaini, ila alimkataa Kaini kwanza, ndipo akaikataa na sadaka yake. Kwa hiyo Mungu alichokuwa analenga katika utoaji wao, alikuwa analenga mioyo yao, alikuwa anawalenga wao kwanza. Wakishakupata wewe, Mungu akishakupata wewe, anaipata na sadaka yako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Tuendelee tena mbele. Ili uwe na baraka, ili uzione baraka, andika pamoja nami kama unaandika. Ili uzione baraka na matokeo ya kutoa kwako, ili uzione baraka na matokeo ya kutoa kwako, au matokeo ya utoaji wako. Katika kutoa kwako, lenga kumpendeza Mungu kwanza, ili uone baraka Na matokeo ya kutoa kwako kwenye utoaji wako, lenga kumpendeza Mungu kwanza. Yaani unapotoa, lengo lako la kwanza, lenga kumpendeza Mungu kwanza. Lenga kumpendeza Mungu kwanza katika maisha yako na katika utoaji wako. Na ili kumpendeza Mungu, kuna mambo manne yafuatayo ya msingi sana. Kama unataka kutoa sadaka kwa namna ambayo utampendeza Mungu, uone matokeo, uone na baraka za Mungu juu ya maisha yako, zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, toa sadaka kwa imani. Toa sadaka kwa imani. Na tunaposema kutoa sadaka kwa imani, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana kwa mambo yasiyoonekana. Waebrania 11 mstari wa 4, Waebrania 11 mstari wa 4, Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka iliyo bora kuliko Kaini. Hebu sema kwa imani. Hebu sema tena kwa imani. Kwa hiyo kilichotofautisha ubora wa sadaka ya Kaini, wa sadaka ya Habili dhidi ya sadaka ya Kaini ni imani. Habili alitoa kwa imani. Na tunaposema alitoa kwa imani, maana yake alitoa sadaka akiwa ana tarajio fulani kutoka kwa Mungu. Kuna kitu alikuwa anakitarajia kwamba kwa utoaji huu kuna kitu nitapata toka kwa Mungu. Lakini katika kutoa kwa imani, Habili alikuwa anatoa akiwa amemtafakari Mungu na akiwa amejua Mungu alipomtoa katika maisha yake. Kila mtu aliyeko hapa saa hii kwenye madhabahu hii, kuna mahali Mungu amekutoa. Nani ananikubalia kwenye madhabahu hii? Kuna mahali Mungu amekutoa. Tuna uhakika kuna mahali ambapo kama asingetokea Mungu kuingilia kati, usingekuwa umeketi kwenye kiti hapa. Kuna mahali Mungu amekupigania kama Mungu. Kuna mahali ambapo wewe mwenyewe ulishafika mwisho. Ukiulizwa ilikuwa kuwaje, hujui. Iliwezekanaje, hujui. Unasema tu kama yule kipofu, ninachojua nilikuwa sioni, sasa naona. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, unajua kuna mambo Mungu anakutendea kwenye maisha yako, huwezi ukawa na maelezo nayo. Hata mtu akikwambia hebu nielezee imekuwa kwaje hapa, umevukaje, unamwambia mimi hata sielewi. Mimi mwenyewe najikuta ng'ambo ya pili, hata sielewi imekuwa kwaje. Kuna mahali Mungu amekutoa. Haukuwa hivi miaka kadhaa iliyopita, haukuwa jinsi ulivyo leo. Kuna namna Mungu amekutetea mahali. Laiti ungalijua una maadui wangapi kwenye maisha yako. Usifikiri tunaokuchekea tunakupenda. Hatukupendi kihivyo. Mwangalie jirani yako, mwambie sio kihivyo. Mwingine ananiangalia ananiambia, mtumishi, mimi ninapendwa na kila mtu. Sio kweli, hawakupendi. Wapo wanaokupenda kweli, lakini wanafiki tupo. Tena nakwambia tumetulia balaa kabisa, tunanena kwa lugha ri kapasi ri ri, kumbe ni mnafiki mkubwa. Mungu turehemu jamani, mnielewe watu. Inahitaji neema ya Mungu kuishi na watu. Anaweza akakuchekea hapa alafu anakuzunguka anakuchoma. Ndio maana nakwambia, laiti ungalijua maadui ulionao. Ni wangapi wamekuendea kwa waganga? Ni wangapi wanapambana na wewe kwa maneno? Ni wangapi ambao wakikuona wanajisikia vibaya, hawatamani hata uishi. Lakini kwa sababu Mungu wetu anaishi kwa ajili yetu na anatulinda kwa neema yake, ndio maana uko hapa leo. Kanisa, haleluya. Hebu mpungie jirani yako, mwambie ndio maana uko hapa leo. Wapendwa, haleluya.
Umewahi kufikiria Mungu akakufunua macho akakuonyesha maadui zako? Unaweza ukakimbia huku duniani. Au umewahi kufikiri mioyo yetu ikawa ni mioyo ya kioo? Ukimtazama mtu unaona anachowaza. Angalia jirani yako, mwambie hata mimi hapo ungenikimbia. Lakini kuna mahali Mungu amekutoa. Kuna mahali Mungu amekutoa. Mimi sina mashaka na hilo. Na ninajua kuna mahali Mungu anakupeleka. Kuna mahali amekutoa na kuna mahali anakupeleka kwenye maisha yako. Habari njema tulionayo asubuhi ya leo ni kwamba hakuna anayeweza kuzuia Mungu asikupeleke anapotaka kukupeleka wewe. Hayupo. Watashindana na wewe lakini hawataweza. Kwa nini? Mungu akisema ni wewe, hakuna wa kusema sio wewe. Mungu akisema ndio, nani wa kusema hapana? Washindi, haleluya. Kwa hiyo lazima utoe kwa imani ukiwa unatafakari Mungu alipokutoa na jinsi Mungu anavyokupigania katika maisha yako. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, toa kwa kusukumwa na upendo wa Kristo ndani yako. Kama unataka kutoa sadaka kwa namna inayompendeza Mungu, toa kwa kusukumwa na upendo wa Kristo katika maisha yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 na ule mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 3 anasema hivi: hata nikitoa mwili wangu uungue moto, na hata nikitoa mali zangu zote kuwagaia maskini, kama sina upendo hainifaidii kitu. Maana yake mtu anaweza akamsaidia mtu nje ya upendo. Mtu anaweza akafanya kitu kwa mtu sio kwa sababu anampenda, ila kwa sababu anataka watu waone kasaidia, kwa sababu anataka watu wajue. Lakini Biblia inasema tunatakiwa kusukumwa na pendo la Kristo unapotoa. Usukumwe na upendo wa Mungu juu ya kazi yake. Usukumwe na upendo wa Kristo kwa habari ya kile ambacho Mungu amekutendea kwenye maisha yako. Aliyekuwa wa kwanza kutupenda ni Mungu, na ametupenda bila sababu, hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila muaminie asipotee. Kwa hiyo toa sadaka kwa kusukumwa na upendo wa Kristo. Jambo la tatu, toa sadaka kwa kujali muda wa kutoa. Toa sadaka kwa kujali muda wa kutoa katika maisha yako. Toa sadaka kwa kujali muda wa kutoa katika maisha yako. Ni muhimu sana kujali muda wa kutoa. Mungu anapokuwekea moyoni mwako sadaka, anapokupa wito wa kutoa, toa wakati ule ule alipokuwekea wito wa kutoa. Kama ni fungu la 10, toa kwa wakati wake. Kama ni malimbuko, toa kwa wakati wake. Kama ni nadhiri, tangua kwa wakati wake. Wapendwa, Bwana asifiwe. Usifanye kitu nje ya wakati. Watu wa Hagai, wakati Hagai anatumwa kwao, walikosea kwenye muda wa kutoa, uchumi wao ukapigwa. Lazima ujue ya kwamba unahitaji kujali muda wa kutoa. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, toa sadaka kwa kujali thamani ya sadaka yako. Toa sadaka kwa kujali thamani ya sadaka yako. Mwambie jirani yako thamani. Tunapozungumza juu ya thamani, thamani ni tofauti na wingi. Hatuzungumzii wingi wa sadaka, tunazungumzia thamani ya sadaka yako. Twende taratibu hapa kanisa, Bwana asifiwe. Tunazungumzia thamani ya sadaka, hatuzungumzii wingi wa sadaka. Kwa nini? Kinaweza kikawa kingi lakini kisiwe cha thamani. Kinaweza kikawa kingi na kikawa Cha thamani. Kinaweza kikawa kidogo lakini kikawa cha thamani. Lakini kinaweza kikawa kidogo pia na kisiwe cha thamani. Tunapozungumza thamani ya kitu au tunapozungumza thamani ya sadaka, tunazungumza juu ya nafasi ya unachokitoa ndani ya moyo wako. Tunazungumza juu ya nafasi ya kile unachokitoa katika moyo wako, kina nafasi gani? Na unisikilize mtu wa Mungu uliyeko hapa, kisicho cha thamani kwako, maadamu sio mtu, hata kwa Mungu hakina thamani. Kisicho cha thamani kwako, maadamu sio mtu. Kwa nini tunasema maadamu sio mtu? Ile kwamba mtu hana thamani kwako haimaanishi kwa Mungu hana thamani. Mtu hajawahi kukosa thamani mbele za Mungu. Haijalishi atakosa thamani mbele za watu kiasi gani, thamani yake ni ile ile mbele za Mungu. Kwa hiyo kisicho cha thamani kwako hata kwa Mungu hakina thamani. Kama wewe hakina nafasi ndani ya moyo wako, hakiwezi kuwa na nafasi kwenye moyo wa Mungu. Wachache bado hamjanielewa. Wapendwa, Bwana asifiwe. Na hapa kwenye thamani tutazungumza kwa kirefu thamani ya sadaka yako. Sadaka unayotoa ina nafasi gani ndani ya moyo wako? Msikilize sawa sawa hapa. Tengeneza mazingira ya kisadaka kwenye maisha yako. Mtengenezee Mungu mazingira, mtengenezee Mungu mfumo wa kisadaka kwenye uchumi wako. Ni lazima katika maisha yako ujitengenezee mazingira ambayo Mungu ana sadaka yake kila anapokubariki kwenye maisha yako. Sasa watu wengi sana hatujatengeneza mazingira ambayo Mungu ana sadaka yake kwenye maisha yetu. Ninaomba unisamehe. Angalia watoto wangu, angalia familia yangu na watu wote wa nyumba yangu. Ingilia kati uchumi wangu, nipiganie kwa damu ya Yesu kila maroho ya uharibifu yaliyoachiliwa katika maisha yangu kupambana na uchumi wangu na yanayonizuia kutoa, toka, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia nafsi yangu. E Bwana, mahali popote vilipofungwa vitu vyangu vya kiuchumi au mikono yangu au miguu yangu, ninatangaza kufunguliwa hivi leo kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake, toka kwa jina la Yesu. Wewe unayemzuia asitoe, toka kwa jina la Yesu. Wewe unayemzuia asitoe, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Emsema katika jina la Yesu, na uchumi wangu umebarikiwa. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaomba uketi kidogo katika